Lazima ukubali ya kwamba hii roho ikuingie, lakini kama hii roho haitakuingia, maisha yako haiwezi ikabadilika, ama hauwezi ukafanya matakwa ya Jehova. In other words, you cannot please God without this spirit. So as a believer, you need the spirit of faith. And I decree and I declare to you, child of God, as long as you believe in God, as long as you trust your God, may you receive this spirit of faith. I say, may you receive this spirit of faith in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hii roho ipokee ikusaidia kuendelea. Hakuna kitu ingine unahitaji. You need this spirit. You need the spirit. It is not everybody that will believe. It is not everybody that will act upon his words. Kuna watu wanaongeanga ya kwamba nitafanya my sound. Kuna watu wanaongeanga nitafanya, nitaenda, nitaanzisha. But because of lack of faith, they cannot go. Because of the lack of faith, they cannot act upon their words. Because of the lack of faith, they cannot move things in their life. But as long as you can have this spirit of faith in you, you can be able to move. You can be able to speak and act on your word. You can be able to do anything that you need because it is the spirit of faith that is convincing you. I decree and I pray for you. May you be baptized with this spirit in the mighty name of Jesus. Natangaza hii roho ikuingie na isije ikakutoka kwa jina la Yesu Kristo, maana unahitaji kwa maisha yako. You need this spirit in your life. You need this spirit in your life. Hii roho unahitaji mpendwa. Kuna vitu hauwezi ukafanya, kuna mahali hautawahi enda, lakini hii roho wakati itaingia ndani yako, hiyo roho itakubeba namna hii na itakuingiza hapo. Hii roho itakubeba namna hii na itakusaidia kufanya kile unahitaji. Hii roho itakubeba namna hii na itakusaidia kusafisha njia, na kisha njia ikiwa wazi, utakuwa na uwezo ya kupenya mahali watu wameshindwa kupenya. Na mimi nakutangazia leo, wakati unapotoka hapa, natangaza hiyo roho ingie ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza hii roho ya imani ingie ndani yako in the name of Jesus Christ. A believer without a spirit of faith, you are nothing. You are nothing. You cannot even fear. You cannot even do what? Huwezi hata ukashtua shetani. Hauwezi hata ukafanya anything. Even your prayers cannot be answered if you don't have that spirit of faith in you. Even the prayers that you are praying cannot be answered. The Bible says that without faith you cannot please God. So it means you need this spirit of faith so that you can please God. Sasa wewe ambao hauna hii roho, wewe na Mungu hakuna. You have been praying but nothing is happening. It is because you are lacking this spirit. If your heart is willing, you can be able to receive it. If your heart is willing, you can be able to speak. You can speak. It is something that is inside of you, not outside. I always tell you that what it is inside, that is the thing that will help you, or that is the thing that will destroy you. So when the Spirit will come inside of you, it will strengthen you in the Lord. It will empower you to believe God more. The spirit of faith. Am I talking to somebody? The Bible says in the book of 2 Corinthians chapter 4 verse 13. 2 Corinthians chapter 4 and verse number 13. The Bible says, we having the same spirit of faith, according as it is written, I believe and therefore I have spoken. We also believe and therefore speak.
We having the same spirit of the faith. The same what? The same spirit of the faith. According as it is written. Kulingana jinsi ilivyoandikwa. Namna gani? I believe and therefore I have spoken. Ninaamini kisha nimeongea. Bwana asifiwe. I believe and then I have spoken. We also believe and therefore we speak. We speak. It is the spirit of faith that will help you to speak what you have believed. Many people, they don't believe, they don't speak on what they believe. And there are other people, they believe but they cannot bring it out. Iko tu ndani imebaki. Imebaki. It is until when you will speak, wakati utaongea, hiyo ndio siku maisha yako itabadilika. Because God is waiting for you to speak. But if you cannot speak, nothing will happen in your life. So as long as you believe God and you speak, the Spirit of God, it is who is helping you to speak. Bwana asifiwe. Ni hiyo roho ndiyo inakusaidia kuongea. Hakuna roho ingine inakusaidia. But it is the Spirit. Verse 14, the Bible says what? Verse 14. Knowing that he which raised up the Lord Jesus shall raise up us also by Jesus and shall present us with you, my sound. Who raised Jesus, know that he will raise you also. Speaker moja hili. Know that he will raise you also. Bwana asifiwe. But for you to know that who raised Jesus will raise you, first thing you must have the spirit of faith. The Bible says that the Spirit of God is a revealer. He reveals secret things unto men. So as long as you have it in your life, the Spirit of God will help you. The spirit of faith will help you to believe and also to act on the things that you need to know. Faith is not silent. Faith is not silent, but is speaking. The spirit of faith insists on speaking what God says rather than what you are going through. The spirit of faith resists. The spirit of faith insists on speaking what God says. Ina insist kuongea kile Mungu anasema. Ina insist. Sio kuongea kile unapitia. Najua some people, some of you, you are going through a lot and you are speaking too much what you are going through. The spirit of faith will not convince you to speak what you are going through. But the spirit of faith will convince you, will insist, will make sure you speak what God wants you to speak. Hiyo ni roho ya imani. Hiyo ni roho ya imani. Ili maisha yako iende mbele, ili uanze kufanya vitu vikubwa, ili uanze kujulikana mahali watu hawajulikanangi, ili ukuwe na uwezo ya kupenya kwa jangwa mahali watu hawezi wakapenya, lazima ukuwe na hii roho. Lazima ukuwe na hii roho. I always tell people, katika wokovu hakuna wanyonge. Na kama wewe ni mnyonge, utajikuta umemiss everything. Utajikuta umepoteza kila kitu. Kama wewe ni mnyonge, if you are the weak one, you will lose everything. You will lose everything.
Wale watu ambaye wanachoka kwa haraka, wale watu wana give up kwa haraka, ni wale watu hawananga hii roho, hawana hii roho ya imani. But hebu anza kuangalia step by step. Wale watu wako na roho ya imani, angalia maisha yao kisha uniambie. Hata kama hawana, you will never know that they don't have. Hata kama they have, you will never know they have. Bwana asifiwe. Am I talking to somebody? And that is why I'm telling you this evening, you need the spirit of faith, child of God. You need the spirit of God. God is waiting for you to start believing and trusting on him. And how can you believe God and you don't have faith in him? But the problem that you have, you are believing, you have faith in people. Unaitegemea. In other words, yani ya kwamba unaamini sana wanadamu. Unaamini sana wanadamu kushinda kuamini Mungu. Na ndio maana maisha yako haijaendelea. Ndio maana kile ulikuwa unahitaji, kile umeombea Mungu hajafanya, ni kwa sababu umeamini wanadamu. Na hata ile roho ambayo inafaa ikue kwako haijaingia, maana umeizuilia kwa kuamini wanadamu. Umeizuilia kwa kufanya kile ambacho haifai. Umeizuilia hiyo roho ya imani isiingie kwa maisha yako. Kwa sababu gani? Zile vitu unavyofanya, zile vitu unavyowaza, ndio imezuilia hii roho ya imani. Lakini leo hii natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kile ambacho kimezuilia roho ya imani ili isiingie kwa roho yako, ninaitoa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ninaitoa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ninaitoa kwa jina la Yesu Kristo. Haitazuiliwa kamwe in the name of Jesus Christ. Leo hii upokee hiyo roho na hiyo roho ikusaidie kutembea mbele. Leo hii upokee hiyo roho na hiyo roho ikusaidie kubeba vitu vikubwa ile imeshinda watu kubeba kwa jina la Yesu Kristo. It is the spirit of faith that will help you to carry big things. There are a lot of things that are happening today. Maisha ni ngumu. Vitu zimesambaratika left, right, center. Kama hautakuwa na hii roho, my friend, you will end up carrying the things na unaenda, you are going back to village. Kama hautakuwa na hii roho. Am I talking to somebody? If you are depending at serikali saidia, ati yo imepanda imepanda, my friend, ha. Them that have faith, hautawaiona kwa barabara wakipiga makelele. Bwana Yesu asifiwe. As long as you have this spirit of faith, wewe huwezi ukatishwa. Utishwe na nani? Hauwezi ukatishwa. Bwana asifiwe. Because it is not you, but it is God. It is not them, but it is God that is keeping you moving. So why can you complain? Kwa nini ucomplain? And you have this spirit in you. Juzi nilikuwa naambia pastor mmoja rafiki yangu, naambia bwana pastor, najua mafuta imepanda. Nikamwambia mimi hata leo ningekuwa na gari hata ingepanda lita moja 500, bado ningekuwa naweka tu full tank. Mimi singetishika. Bwana asifiwe. Ningekuwa naenda naambia mtu wa petroli jaza. Because my God is big. I have the spirit of faith in me. I can move mountains. Bwana asifiwe. We can move mountains as long as we have the spirit of faith. No mountain can stop us. Hakuna milima inaweza ikatuzuilia. Lakini wewe utazuiliwa na milima ni kwa sababu gani? Hii roho ya imani haiko. Hii roho ya imani haiko. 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 Utasumbuliwa tu na kitu kidogo. Kukosa sapa, utasikia ni kama umegonjeka tu 3 years. Ukose tu pesa ya sapa leo, utaanza kutetemeka hivi kwa blanketi. Mpaka mtu akikupigia una change tone. Hello. Hello. Ni kwa sababu ya kukosa tu saa. Hauna hiyo roho ya imani. You don't have that spirit of faith. You don't have it. You don't have it. Kuna siku moja nimesikia pastor mtumishi wa Mungu Anatoa testimony yake. In fact, alikuwa anatia mchungaji mwingine moyo, anamwambia one day akiwa tu pastor na bado alikuwa tuna jina kubwa apostle. Ni apostle bado na ako na anointing, si anointing, hakuna anointing hii, na tena ilikuwa mingi. Ilikuwa mingi zaidi. Hawaja kunywa chai asubuhi, walikuwa wanakaa kwa nyumba moja watu wawili, apostle na pastor. Saa hii huyo ni reverend na huyu bado ni bishop. Saa hii ni bishop apostle like that. Walikuwa wanakaa kwa nyumba moja wawili. Mgeni akawatembelea. Kutoka asubuhi wakashinda na mgeni hii hivyo. Mgeni sasa anajiuliza, sasa kutaenda aje huku? Nilitembea wapi huku? Sasa shida ni mgeni pia mwenye alitembea alikuwa anajua mimi naenda kutembelea nani nikijua nitaku, maana mimi sina kitu. Sasa hata yeye hajasaidia. Alikuja kutembelea akijua mahali ninaenda, naenda kutana na apostle na pastor, watanitolea form. Kumbe mahali anaenda ndio kubaya zaidi. Hata yeye at least alikuwa na fare ya kukuja. At least yeye alikuwa na kafea ya kukuja na ana ya kurudi. So hata yeye alikuwa at least hata angejua angekula hiyo fare, angesikia mzuri. Sasa wakakaa, wakakaa, wakakaa. Na anaona ama jamaa hata hawana stress, wanapiga story, wanasoma, wanaomba, everything is normal. Sasa yeye ndiye ako na wasiwasi, maana alikuja na mindset ya kwamba watanitolea form. Sasa yeye ndiye ako na stress. Hakuna stress. All of a sudden akapokea call, apostle akapokea call. Akaitwa ya kwamba pastor kuja, nataka unidedicatie gari nimenunua. Akatoka na pastor wake miguu hua hua hua, wanaenda kudedicate gari ya mshirika. Wakaombea hiyo gari, wakapewa bahasha, hawakuangalia, mbio mpaka kwa nyumba. Kufika kwa nyumba kuangalia wanapata 5,000. Saa hiyo wakanunua chakula wakaanza kuku. Sasa huyu mtu akawauliza, kwani maisha ya pastor inakuanga aje? Yaani kama ungepigiwa simu mnataka kusema vile tumeshinda ndio tungelala. Apostle akamjibu, acha hata kushinda na kulala, hata whole week tunaendanga, maana tuko na imani kwa Mungu. Kupita pita kupilika pilika hivi tutastukia tu miujiza imeingia. Bwana asifiwe. Mtu kama huyo amekaa hapo kwa sababu gani? The spirit of faith. Lakini kama angekuwa na hiyo roho ya imani ya kwamba Mungu ako karibu kutenda ama anaweza akatenda kwa wakati wowote, angekuwa anaenda kwa kila nyumba kubisha. Mimi si ni pastor wako, si nikopeshe 500. Mimi si ni pastor wako, si nikopeshe thao. Lakini hakufanya hiyo. Yeye alikuwa na imani kwa Mungu wake anayemtumikia, ya kwamba all of a sudden something can happen at any time. And I pray for you this evening. Kama kuna kitu inakusumbua, kama kuna kitu inakutatiza, na kutangazia, wacha Bwana atende kwa jina la Yesu Kristo, maana uko na hiyo roho ya imani ndani yako. Nasema hiyo milango ifunguke, nasema hiyo miujiza ipatikane kwa maisha yako hii wiki, because you have the spirit of faith. Bwana asifiwe. Maana uko na hiyo roho ya imani iko ndani yako. That spirit, it is inside of you. Wale wenye wako na hiyo roho hata wasumbukangi kutembea tembea all around, ati kodi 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 kila mahali, kodi kodi, kupigia everybody simu ati yo imekuaje, ati kunaenda aje. No, we cannot do that. Bwana asifiwe. Hautawahi jua tumekosa na hautaijua tuko nayo. Utatuona hivi. Kile utakuwa unaona imebadilika, maybe ninone, maybe ninunue nguo mpya, hiyo ndio utakuwa unaona mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. But me telling you that I have, me telling you that I don't have, utakaa hapa ulimwengu na uende na utaisikia nikisema hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Because I have the spirit of faith. Hata wewe na kutangazia, pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Na kutangazia, pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Na kutangazia, pokea hiyo roho ya imani in the name of Jesus Christ. Hiyo roho ikusaidie kuenda mbele. Najua wakati uko na hiyo roho hautawahi dharauliwa, because watakuwa surprise, hawatakuwa najua maisha yako inaenda aje, hawatajua ni nini unafanyanga kusurvive, hawajui, hawawezi wakajua, hawawezi wakajua. As long as you have that faith in you.
Na Mungu huwa anataka mtu ambaye ako na imani. Mungu huwa anakanga karibu na huyo mtu ambaye ako na roho ya imani. Mungu huwa anafanya kile ambacho huyo mtu anahitaji, ule mtu ambaye ako karibu na roho ya imani. Na mimi natangaza, maana leo umeamini na hiyo roho imeingia ndani yako, nasema kuanzia sasa maisha yako haitabaki jinsi ilivyo. Nasema kuanzia sasa maisha yako haitabaki jinsi ilivyo. Natangaza mabadiliko kwa maisha yako. Natangaza mabadiliko kwa hiyo nyumba yako. Natangaza mabadiliko kwa hiyo ndoa yako. In the name of Jesus Christ. The spirit of faith is a moving force. Is a moving force. It's a heart-based conviction. The spirit of faith is a heart-based conviction. Can you give me Romans 10:10? Romans 10:10, the Bible says what? My God, my God. For with heart one believes unto righteousness. For with what? With heart, not with mind. With heart. Man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. With my heart you believe. You believe with your heart. Do you believe in God? Do you believe God can change your life? Do you believe your life can be transformed before 24 hours? Do you believe that? I pray for you, may you have it. I pray for you, may you have it. I pray for you, may you have it. In the name of Jesus Christ, as long as your heart can believe, I decree and I declare before the end of April, I pray something new to happen in your life. In the name of Jesus, natangaza jambo jipya itendeke kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kitu kitendeke before the end of this month. Wewe ushtuke tu kimetendeka na hata hujui imetendeka namna gani. But it is because you have the spirit of faith. The spirit of faith. The spirit of faith. Roho ya imani ile ambayo iko ndani yako ndio inafanya hayo yote ambayo yanafanyika kwa maisha yako yanafanyika. Wewe utadhani hapo umevuka, sio kwa uwezo wako. It is not by your power. It is because of the faith that it is inside of you. Hiyo imani ambayo iko ndani yako ndiyo imefanya unavuka hapo. For with heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Confession was made unto salvation. Bwana asifiwe. Them that wale hawananga roho ya imani, they have what we call fear. They fear everything around them. Wanaogopanga kila kitu, wanaogopa. Because you don't have, you will fear. You will fear. Even you cannot move. You will remain the same. Utabaki tu mahali moja. Utabaki tu hapo tu. Ni kwa sababu hauna hiyo roho ya imani. Am I talking to somebody? Ni kwa sababu hauna hiyo roho ya imani. Utakuta maisha yako inabaki mahali moja miaka nenda miaka rudi. Yesu akawaambia, kama mtaamini, mnaweza mkaambia hii milima ikaondoka. Kama tu mtaamini. Kama mtaamini, lakini kama hamtaamini mtakuwa mnapita hapa mnaona hii milima bado iko hapa. Maana walishangaa kwa nini huyu mtu anaongelesha hii mti na inakauka. So wakashtuka. Hawajawahi ona hiyo, hawajawahi sikia hiyo. Na ndio maana akakwambia hata wewe kama utakuwa na hiyo imani, hiyo milima ambayo imesimama mbele yako, hiyo magonjwa ambayo unaona imekusumbua, you can speak to your sickness and it will run away from you. You can speak to that spirit of shame and it will go away from you. As long as you can have the spirit of faith in you. Kama utakuwa na hiyo roho, Lakini kama hutakuwa na hiyo roho, I'm sorry for you. I'm sorry for you. Unajua huwezi ukasema umeokoka na huna hii roho ya imani. Hauwezi ukasema ya kwamba mimi nimeokoka kisha ninaenda mbali, lakini tukikuangalia you don't have the spirit of faith. My friend, stop lying to yourself. Hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda. Them that have faith, they risk. They do what? They risk. Kuna mama mmoja Elisha akamwendea akamwambia, si ati hakukuwako na wamama Israeli wenye wako na chakula, eh? Bwana asifiwe. Si hakukuweko na watu, lakini Mungu alidirect Elisha mtumishi wa Mungu kwa specific woman. Specific woman. Sio kwa sababu ya ile chakula huyu mama alikuwa nayo. Hebu iangalie into a different angle. It is because the problem, huyo mama alikuwa na roho ya kifo. So kama angepika hiyo chakula mtumishi wa Mungu akule, angekufa. Bwana asifiwe. Na ndio maana alisema ya kwamba hii yenye imebaki ni yangu na mtoto, tupike tukule tuku. Maana hakukuwa na matumaini ya kwamba kuna kitu atapata after that. But wakati mtumishi wa Mungu aliapia na akaongea, akachokozwa, imani yake ikainuka zaidi. Akasema, I will do it. I will do what? I will do it. Crazy faith. I will do it. Na maandiko yanasema kwa imani yake akatendewa zaidi. Hata wewe nakutangazia ile imani uko nayo, Mungu atende zaidi. Nasema ile imani uko nayo, nasema Bwana akutendee zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Sometimes something can come, mtu atakuja tu na ni Mungu, ni God sent in your life. Wewe ukadhani ni mtu anakupora na kumaliza, but it is God sent. Wewe uangalie. Let me tell you, sometimes unaweza ukakuwa na kitu na hata wewe unajua 100% hii kenye niko nayo hata itanisaidia. Haitanisaidia. Some things are ni milima, ni ukuta tu inafanya usivuke ile side. Some things in your life that you carry, things that you value so much, zinaweza zikafanyika kama barrier, kama ukuta ya kukuzuilia wewe kutoenda pale mbele mali Mungu anataka kufanyia, kile Mungu anataka kufanya kwa maisha yako ya mbele. Sometimes learn to leave things, kuziachilia ziende, kuziachilia ziende, because the more you release them, you don't know ni milango gani utafungua. Bwana asifiwe. Huyu mama angekuwa stingy kama wewe, yenye wewe ukiona mgeni amepiga hodi hivi, unachukua chakula yenye ulikuwa nayo unaingiza chini ya meza. Eh? Huyo mama angekuwa kama wewe. Angeenda kwa nini yake, kwa jikoni yake, achukue hiyo unga ilibaki ya mandazi, hiyo ya chapo, achukue kisha aende afiche chini ya pillow, ndio mtumishi wa Mungu asisikie hata harufu ya unga ngano, ndiye asisikie hata harufu ya chakula. Alafu kuja ujidanganyishe mbele yake ukilia, hata sijakula for one week. Sivyo ndio unakuanga wanadamu, hata sijakula one week, and you have something small there. Instead of you giving it out so that it open for you a new door, you may resist. Imekuwa kama stumbling block ambayo imekuzuilia kupenya, imekuzuilia Mungu kusaidia. But when you have the spirit of faith, it will convince you to do it. When you have the spirit of faith, it will do what? It will convince you to do it. It will convince kuifanya. Wewe utajikuta ushafanya, ndio unasema guy, what ni nini nimefanya? Ni roho ya imani ilikufanyia hiyo. Na as long as umefanya hiyo, utaona double doors ziki open for you. Bwana asifiwe. Mimi leo hii najenga hiyo roho ndani yako. Hiyo roho mimi natangaza ijengeke ndani yako. Utakuwa unatembea hivi, hautakuwa unasumbuliwa. Mungu maana atakuwa amekutendea. Ni kwa sababu ile roho ile uko nayo. Natangaza kuanzia leo na maisha yako ibadilike.
Natangaza kuanzia leo na maisha yako ibadilike. Hautaogopa chochote. Fear will not bring you down. Fear will not stop you to receive what you want to receive. Fear. Najua watu wanakuanga na uoga ni kwa sababu hawana hiyo roho. Hawana hiyo roho ya imani ndani yao. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Maana Mungu hakutupatia. For God has not given us a spirit of fear. For God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. So why are you fearing? Kwa nini unaogopa? Leave it. Achilia. Bwana asifiwe. Achilia. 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 Have crazy faith. This faith iingie ndani yako. Najua wakati utaogopa kupoteza kitu, hiyo ndio wakati utaipoteza zaidi. Ama hujui hiyo. Ukiogopa kupoteza Bwana, ndio utaipoteza zaidi. Yenye akienda arudi unashinda kwa simu yake. Kile unatafuta kwa hiyo simu utapata, na ukipata itakuwa shida yako. Kenye unatafutanga kwa simu ya huyo bibi yako. Mimi, by the way, I don't remember when is the last time nimeshika simu ya bibi yangu. Mimi by the way, simu ya bibi yangu sishikangi. Hata ilie na iangalianga kama hata sijui ni toi. Sijui hata sishikangi. Yeye ndio naonanga nashika yangu. But kushika simu yake hivi, mi bado ni kijana mdogo, siwezi taka kukufa mapema. Bwana asifiwe. Siwezi taka kukufa. Hey, yeah, no, I'm minding my business. Hey, siwezi. I cannot. If you want to live long, oh, hizo simu mwachaneni nazo. Bwana asifiwe. Hizo simu mwachane nazo. Ati leta simu yako, mbona nifikia wewe? Hizo simu mwachaneni nazo. Na mimi zangu, password zangu za simu zangu zote, everybody, almost everybody here knows my password. I don't have any secret. You can read my book. I'm empty like this. Mimi, iwe ni password ya simu, iwe ni ya M-Pesa, iwe ni ya bank, they know. They know. Everyone knows. That is how I am. Mi hivyo niko. Na you will never see me touching your phone. Hata simu ya mteule sijui hata pin yake iko aje. But mteule anajua pin yangu ya M-Pesa, password ya simu yangu ya simu, na mimi hata yake sijui. Naonanga naichora ni kama nachora ile web ya spider, web what? Anaichora hivi password. Hu, hu, hu. Nasema sasa hii ukisahau kwisha. Mimi hata huyu sijui yake, hata huyu sijui yake. Yani I don't know, hata my wife, hata M-Pesa yake hata sijui ni pin inakaangaje. Sijui. Sijui, but hao wote they know. Bwana asifiwe. If you want to live long, I'm repeating this. If you want to live long, nani ameoleka hapa? Wewe umeoleka. Wewe umeoleka. Bahati yenyu. Bahati yenyu. Achana yeye akufe tu mapema akitaka kukufa. Hello. Hizo simu acheni na wewe kuwa tuna imani kwa Mungu iko sawa. Mbele iko na wewe endelea mbele. Wewe endelea mbele, mbele iko sawa na uendelee mbele. Focus. Ambia jirani yako focus. Focus na mbele. Wewe mbele iko sawa. Because one day utaenda tu hapo. Unajua this world is wicked though. Utapata tu mtu amenitumia tu hapo message akaandika message too stupid. Na hata maybe alisahau akatu. Hata nyinyi wamama mnakuanga wachawi sana. Wamama mnakuanga wachawi sana. Utajikutia tu, utasikia tu mama umejipiga hapa picha. Pastor ona hapa imefura niombe. Pa na umepiga picha na ukatuma. Alafu bibi aone. Nitasolve hiyo kesi aje? Wewe hebu niambie unaweza isolve aje? Eh? Eh? Wewe utasolve aje? Ni ngumu kusolve. So achana na hizo simu. Acheni na hizo.
Mahali ameenda huko kuhustle, kutuhustlia, maana yeye ndio bosi yetu. Ameenda huko kutuhustlia. Maybe tu ka colleague amwambie tu nice day, na ianze nisome alafu nianze kusikia waru zinateremka huko. Waru zinaanza kuteremka huko. Nisikie tu nice day. Ama vile mnaonanga chat ati hello dear. So hiyo dear nitaichukua mzito. Mzito. So ili nisiichukue mzito, mind what is minding you. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na hiyo. When you have the spirit of faith, you cannot fear anything. Am I talking to somebody? You cannot fear anything. You cannot fear anything. As long as that spirit of faith iko ndani yako, hauwezi ukaogopa chochote. Hauwezi ukaogopa chochote. When you have the spirit of faith, you walk with that spirit. You don't leave it. You walk with it. 2 Corinthians 5:7. The Bible says, for we walk by faith, not by sight. We walk by faith. Kutembea kwetu tunaitembeanga kwa imani. Tunajua one day ama iko sawa, ama ishakuwa sawa. Itakuwa sawa ama ishakuwa sawa. Wewe unatembea tu, ishakuwa sawa. For we walk by faith, not by sight. We walk by faith. Unatembea tu kwa imani. Unatembea tu kwa imani. Wale watu wanaweza wakatembea kwa imani ni wale watu wako na hiyo roho ya imani. Hauwezi ukatembea kwa imani kama una hiyo roho ya imani. Lazima hiyo roho ingie ndani yako, ndio ukitembea utatembea na imani. Lakini kama hiyo roho haiko ndani yako, utakuwa unatembea na unatembea na uoga. Utakuwa unatembea unatembea na aibu. Utakuwa unatembea na unatembea na vitu zenye hazifai utembee nazo. Ni kwa sababu hauna hiyo roho ndani yako. But as long as you can have that spirit in you, when you walk, you will walk by faith, not by sight. Am I talking to somebody? You will walk by faith. Hiyo spirit mimi natangaza ikuchochee kwa jina la Yesu. Natangaza hiyo spirit ikuchochee upende Mungu zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ikuingie kisha ikuchochee umtamani zaidi. Hello. Am I talking to somebody? Fear is not from God. It is opposite. A spirit of faith, it is from God. It is what God has provided in your life. And it will help you to operate through power, love, and sound mind. The spirit of faith. It will help you to operate with power and love and sound mind when you have the spirit of faith. Another thing, the spirit of faith operates in the unseen realm of God's promises. It operates in unseen realms. Mahali hauwezi ukaona. Inatembea, inafanya kazi kwa anga ambayo haionekani. Roho ya imani. It operates in unseen realm of God's promise. And it ignores natural things and visible evidence. Vile evidence inaonekana, no. That is not the spirit of faith. Evidence ikionekana, watu wanakuwa surprised. Si hatukuona, hatukujua itafanyika. Haya, imefanyika aje? Hello? Imefanyika aje? Nani anajua kenye imefanyika? Hatujui. Hata si tumeo. Ati ameoleka aje? Aje? Nani anaweza oa mama kama huyu? Aje? Hapana, ni kama amemwendea na da. Watu wanashangaa. Ina operate kwa katika realms ambazo hazionekani. Na hata hakuna mtu ambaye anajua kenye kinatendeka. Watu wanakuwa tu surprised. It is imeshatendeka. Imeshatendeka. And that is why even today Wale ambao hawana roho ya kuamini Mungu, wale hawajaamini Mungu. Leo hii hata miujiza kiwete atembee hapa, they will not believe because they don't know how. Hawajui imetendeka aje. Bwana asifiwe. They don't know how it has happened. Ndio maana you see a lot of people, they accuse pastors. Oh, pastor amenunua mtu. Oh, pastor amenunua watu, analipanga watu dhao dhao ndio waanguke. Oh, pastor sijui amefanya. Oh, pastor amefanya. Because they don't believe God, so they don't have that spirit in them. So kila kitu kitakuwa kinatendeka kinakuwa surprise kwao. Na wana doubt, wanasema hapana, hii hapana, aje. Wewe unajua huyu ameenda Aga Khan. Wewe unajua huyu ameenda Kenyatta. Wewe unajua huyu ameenda India. Wewe unajua wewe wacha kutudanganya. Wawezi wakaamini. Bwana asifiwe. Because they don't have this spirit in them. Lakini wewe ambao uko na hiyo roho, ndio maana maisha yako haiko kama yao, na ni wewe ndio utainuliwa mbele yao. Hata kama leo hii wako mbele yako, kuna siku utakuwa mbele yao. Na ninakutangazia hiyo siku sio next year, hiyo siku sio 2030. Natangaza it is this year you are about to go before them in the name of Jesus Christ. Uko karibu kwenda mbele yao, uko karibu kuwavuka. Imagine ile speed unaenda nayo, hawawezi wakakustopisha. Ile speed unakuja nayo, Rose, wawezi wakakustopisha. Wacha wa trend, let them trend. Wacha wafanye nini? Wacha waslay. Wacha wanunuliwe kenye wananunuliwa na mabwana zao. Sasa wanaona wewe huna mtu. But the speed that you are coming with, kwa sababu ya ile roho ambayo iko ndani yako, watatamani kukuzuilia na watawahi kuzuilia. Ni kwa sababu it is a force that will drive you forward. I decree and I declare, let that force take you where you want to go in the name of Jesus. Wacha hiyo nguvu ambayo iko kwa roho ya imani ikupeleke mahali popote unatamani kwenda kwa jina la Yesu. Ikupeleke kwa jina la Yesu. Yes. Wacha ikupeleke. Wacha hata wewe unatamani kuenda ati Yesu sijawahi panda ndege. Wait and see. Wait and see. You will not die before ukimbie hii dunia yote. Mimi nakwambia ukweli. You will not die and no one is dying today. Oh. Sema mimi sitakufa leo. Hey, you are not dying today. You will not die today. Wacha wazunguke. Do you know what? Wako karibu kukuwa deported. Na wewe ndio utaenda uwakujie wapeleke tena. Sema napokea hiyo kwa jina la Yesu. Sema napokea hiyo kwa jina la Yesu. Sema napokea hiyo kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Hata hizo ndoa zao ziko karibu kuwa na mavita. Watakuwa wanaangalia ndoa yako wanasema nani kuja utu advice. Kuja utufanye nini? Utu advice. Si hao sahi wanajivunia ati wako kwa miaka 7 kwa ndoa, miaka 10 kwa ndoa. Wewe hiyo miaka yako 3 tu utakaa, watakuita u advice. Watakuita wakwambie, hey, wewe umekaa na bwana wako 3 years, mjai kosana? Ya, hatujawahi kosana. Hata na usimwambie hata kama mlikosana, hatujawahi kosana. Haki si uniambie kenye unafanyianga bwana wako ndio mpendane. Utawa advice miaka yao 15 kwa ndoa na wewe yako 3 utawa advice. Because wewe ule unayemwaminia ni mkubwa kushinda wa dunia. Ule Mungu ambaye unaabudu, he's a big God kushinda ule mwanadamu wale wanadamu wa dunia wanajua. Yeah, Mungu wako ni mkubwa. Na ndiye amekupatia hiyo roho ya imani. Ndiye amefanya mambo yako inabadilika kwa nguvu hivyo. Bwana asifiwe. Ndiyo mambo yako inafanya nini? Inabadilika. Kuna mtu nilimwambia, kuna msichana alinipigia, man of God, I'm about to be deported. Nikamwambia no. No, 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 no. That cannot happen. As long as you have called me, it cannot happen. Nikamwambia no, no, man of God, you don't understand, man of God. Man of God, police are here. They are taking everything that belongs to me. And they are taking me to shelter. And in shelter, we are going to live there maybe for 24 hours. After 24 hours, we are going to be deported. Nikamwambia, mark my words, no one will deport you. Our God is big.
Bwana asifiwe. Nikamwambia no one will deport you. Those police officer, they will help you. You will stay there and they will help you looking for another job and they will give you a new house. Na vile nilimwambia, alikaa kwa shelter ya government America. After kukaa kwa hiyo shelter, hao officers ndio wakaenda wakamtafutia mahali pengine pa kuishi na akapata kazi nyingine, sahi anakaa. Ni kwa sababu gani? The spirit of faith. Bwana asifiwe. Kukuwa na imani, kusikiza neno, it convince you to hear the word and believe the word of God. Wakati inaachiliwa ndani yako, inakusaidia kupokea hiyo neno la Mungu. Na ukishapokea hiyo neno la Mungu, linaanza kufanya kazi ndani yako. Am I talking to somebody? Nikamwambia ya kwamba it will not happen, naye akaipokea, maana alikuwa na hiyo imani ndani yake na maisha yake ikasimama. Hata wewe nakuambia leo usichoke. Don't give up. Something is about to happen in your life. Don't give up. Something new is about to happen because you have the Spirit in you. You have the Spirit in you. They will be surprised. They will be surprised what God is about to do in you. Numbers 14:24. As we tukimalizia. Numbers 14:24. The Bible says, but my servant Caleb, because he had another spirit with him and has followed me fully, him will I bring into the land where into he went, and his seed shall possess it. Because this servant of God alikuwa na different spirit. Ni roho gani hiyo? Roho ya imani. Alikuwa na different spirit. Yeye hakuwa na hiyo roho ingine yenye watu wako nayo 50-50, kuchanganyikiwa ministry, kuzunguka ministry. Yeye alikuwa anaamini kwa one God. One God. My servant Caleb, because he had another spirit with him and has followed me fully. Sio nusu nusu, fully. When you have the spirit, when you have the spirit of faith, you follow God fully. You follow God because you know it is only him. You know it is only him. He followed me fully. Him will I bring into the land where into he went, and his seed shall possess it. Next verse. Next verse. Now the Amalekites and the Canaanites dwelt in the valley. Tomorrow turn you and get you into the wilderness. By the way, Weka chapter 13 verse 1. Chapter 13 verse 1, the Bible says what? Chapter 13 verse 1. My God. And the Lord spoke unto Moses, saying what? Send thou men that they may search the land of Canaan, which I gave unto the children of Israel. Of every tribe of their fathers shall ye send a man, every one of a ruler among them, to send a man to be a ruler among. And Moses, by the commandments of the Lord, sent them from the wilderness of Paran. All those men were hit, and the children of Israel. 20, verse 4. And these were their names of the tribes of Reuben, Shammua, blah, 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 all of that. And they believed. Man of God believed and sent the men in the wilderness. Wewe unaweza tumwa kwa jangwa? Utakubali? It takes somebody that has the spirit of faith. Bwana asifiwe. It takes somebody that has the spirit of faith to be sent in the wilderness. Mahali hakuna maji, mahali hakuna anything, ni vumbi tu, upepo ya vumbi. Hata hakuna mahali kivuli kwa miti imemea, unaweza ukakaa chini ya miti ukasikia kivuli. Ni tambarare pote, hakuna hata miti, unaweza ukaenda. It takes people with the spirit of faith that will go through that wilderness. If you have the spirit of faith, that wilderness that you are right now, you are about to come out from that place.
I say you are about to come out from that place. I say you are about to come out from that place. In the mighty name of Jesus. Sema kuanzia leo. Inua mikono yako yote mbili. Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo maisha yangu inabadilika. Sema kuanzia leo maisha yangu haitabaki jinsi ilivyo, kwa sababu niko na roho ya imani. In the name of Jesus. Sema kila ukuta, sema kila ukuta ambaye imesimama mbele yangu ninaibomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa sababu niko na roho ya imani. Nitavuka ukuta, nitavuka bahari, nitavuka kile kimeshinda wanadamu kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi yako mazuri. Sema I will go through it. Sema I will overcome wilderness because I have the spirit of faith in me. Simama kwa miguu yako. I want you to open your mouth and begin to pray. Shalabayagada. Waambie Mungu, nipe hii roho ya imani. Nipe hii roho ya imani. Bwana, nahitaji hii roho ya imani.